Utamu wa Fiona. Niliamka asubuhi nikiwa sina hili wala lile, nikiwa nafikiria jinsi ya kufanya siku yangu iende vizuri, maana sina hata mia nyekundu. Nikaoga vizuri na kujipamba, kisha nilitoka na kwenda zangu maeneo ya barabarani. Nilikuwa naenda madukani, nikajaribu kuongea na Mangi aniwezeshe nifanye siku yangu iwe nzuri. Nilipokuwa barabarani najishauli jinsi ya kuongea na Mangi, ilikuja gari moja kali sana, ilikuwa ni Range Rover nyeusi na ina tinted. Ikasimama karibu yangu, kisha alishusha kioo. Ndani walikuwa na wakaka wawili. Mmoja akaniambia, samahani dada, nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Fiona, anaishi hii mitaa. Niliposikia hivyo nikamuuliza, kwani unamjua huyo Fiona unayemuulizia? Alijibu, hapana, tumeagizwa tu kwake na bosi wetu. Nikamuuliza, shida yenu mlikuwa mnataka nini? Yule mkaka akajibu, kwani ndio wewe, mbona unauliza maswali mengi? Nilimjibu, siwezi kukuonyesha ikiwa huwezi kuniambia. Je, kama mkiwa mnataka kumzuru niwe sehemu ya madhambi yenu, sitaki. Yule kijana akaniambia, hapana, hatuna haja ya kumdhuru, ni binti tumeelekezwa, anahitajika na bosi wetu, anamhitaji, aliwahi kukutana naye. Sasa alimpenda ili walipotezana. Alikumbuka alipotajiwa maeneo anayoishi, anakaa na familia yake mitaa hii. Nilijiuliza, kwani huyo mtu ni nani? Nikamjibu yule kijana, ni mimi naitwa Fiona. Yule kijana aliniuliza, kweli? Nilimjibu ndiyo. Akaniuliza, unamfahamu mzee Geoffrey? Nilimjibu ndiyo, namfahamu, si yule mwenye kampuni ya usambazaji wa matairi ya betri na betri za magari nchini Tanzania, na pia ana biashara za transfer. Yule kijana akaniambia ndiyo, anakuhitaji. Nikamjibu, kivipi? Ananijulia wapi? Acheni utani, sijapata hata breakfast, tafadhali. Yule kijana akaniambia, hakika tumetumwa kwako Fiona, ili kuja pale na details zako zipo pale, ndio katuagiza. Niona nisio msumbufu, nikajibu sawa, twende mnipeleke. Hivyo niliingia kwenye gari na kuanza safari kwenda huko. Unajua ni kweli nilienda kutafuta kazi kwenye kampuni hiyo ya yule mzee. Nilidharau kwa kuwa foleni ilikuwa kubwa sana. Niliona sitopata hata, sikuendelea kufuatilia tena. Sasa hao wananishangaza sana, bosi wao kawatuma. Sasa huyo mtu kaniona lini mimi? Nilikuwa naogopa, ila sikuwa na jinsi kwa kuwa na shida. Ilinilazimu kutulia tuli. Nilipelekwa hadi kwenye ile kampuni. Nilipofika walinifungulia mlango, nikashuka, kisha walinipeleka hadi kwa bosi wao.
Nilikuwa nimevaa lakini sio vibaya. Tulikuta alikuwa na mtu ndani, hivyo tulikaa na kumsubiria amalizane naye ndiyo niingie na mimi. Nilikaa pale kama dakika 15 kisha niliitwa nikaingia. Nilipofika nilimsalimia kwa heshima na kisha nikajitambulisha, naitwa Fiona. Aliniitikia salamu kisha alinijibu na kujua karibu ukae. Nilistuka nikamuuliza, unanijuaje bosi? Alijibu, tulia, usiogope, karibu sana kwenye kampuni yetu. Nilimuitikia asante sana bosi. Kisha akaniambia na kumpigia simu kaka mwingine na kuambiwa anichukue anielekeze majukumu yangu, hivyo niinuke na kwenda nilipoelekezwa. Hivyo nilikuwa najiuliza hii ni ndoto au maana wale wote mimi ndio mwenye bahati. Nilikuwa najiuliza tu na nilijibu mwenyewe. Nilipelekwa sehemu ya kufanyia mimi kazi, ilikuwa ni secretary. Nikaambiwa wewe ni secretary wa bosi wetu tu hapa, hivyo kuwa makini na kazi zako, kwani bosi ni mkali sana, amekuchagua, amekuona unafaa. Nilifurahi sana, kisha niliwajibu, msiogope, nitafanya kazi vizuri tu, msiogope. Waliniambia sawa, haya. Nikaonyeshwa laptop yako ya kazi ni hii hapa. Wakaniuliza una simu ya smart? Nilikuwa sina, hivyo niliyosema ukweli sina. Wakaniambia sawa, kisha walienda kunichukulia na kunikabidhi simu mpya ya smartphone. Kisha walinipa maelekezo bosi ni nini anapenda na mimi hapendi. Nilijua vyote, kisha nilianza kazi. Hakika nilikuwa namuogopa sana bosi, na vile niliambiwa mkali sana, nilikuwa naogopa kukosea kazi zake. Na pale nilikuwa busy sana, nilifanya kazi sana siku hiyo hadi muda ukatoka ulifika. Wengine walitoka, ila mimi nilichelewa kutokana kwa kuwa nilikuwa siwezi kutoka bila ya bosi kutoka. Alikuja kutoka mida ya saa 12:30 jioni. Ndipo nikafunga kila kitu na kupeleka funguo kwa mhusika. Nikaondoka nyumbani kwetu. Nilipofika tu mamdogo aliniuliza, leo ulitokomea wapi wewe mshenzi? Nikamweleza, lakini mamkubwa na watoto wake wakahisi nimechanganyikiwa, sikujua. Nikaingia kuoga, kisha nikalala chakula, na baada ya hapo nikalala. Siku nyingine ikawadia, niliamka nikaoga na kujiandaa faster, nikawahi ofisini. Nilipofika nilichukua funguo na kufanya usafi, kisha nikaweka kila kitu sawa. Baada ya muda bosi akafika. Alipofika nilimwandalia kahawa kisha nikampelekea. Hapo niona akaniuliza, hujambo binti? Nilimjibu sijambo, shikamoo bosi. Aliitikia marhaba, kisha akanipa madokumenti, akaniambia kanichapie. Nikaenda kuanza kumchapia sasa, kwa vile nilikuwa ndio kwanza naanza, bado mgeni, nilikuwa slow sana. Bosi akanipigia simu nimletee hizo dokumenti. Nilimjibu bado ndio naandaa. Bosi alichukia, akafoka sana na kuniambia hapa ni ofisini sio nyumbani. Niliogopa mno, Nikaenda bafuni kulia sana, kisha nilinawa uso, nikajifuta na kuja kuendelea na majukumu yangu. Nilifanya kazi kwa umakini, nikamaliza na kumpelekea bosi. Alipozipokea akazitazama, zilikuwa kama alivyotaka. Hivyo alifurahi sana, akanambia kazi nzuri sana, hivi ndivyo unapaswa kufanya. Haya, chukua hii, utaweka vocha baadaye. Nilipokea 50,000. Nilishukuru na kumwambia asante bosi. Nilifurahi sana kwani nilikuwa sina hela na nilikuwa nawaza kweli. Muda wa kwenda nyumbani nilienda nikanunua vitu vya nyumbani. Watoto wa mama mkubwa walichukia kuona mimi nimenunua japo vitu kidogo tu nyumbani. Walikuwa wanachuki sana na mimi kwa kuwa wao walikuwa wanajihusisha na mambo ya mabwana. Walikuwa wanataka hela kwa nia hizo. Hivyo kwa kuwa mimi nilikuwa sipendi hayo mambo na hizo tabia, walinichukia. Nilikuwa natafuta hela kwa njia za kawaida, kufanya kazi ili nipatiwe nilipwe, kisha nanunua vitu vya nyumbani kama mchele, unga na ngano na sembe na mboga mboga. Wauzao chipsi, kuku hawanunui vyakula kama ninavyonunua mimi. Walikuwa wanajiona masista du sana, warembo wao na wanaofanya wanajua kuvaa. Mimi sinaga mambo kama hao, najituma hasa. Hadi mama mkubwa na mama mdogo walikuwa wananiambia nifanye kazi wenzangu njia rahisi makazini huko, mtayasikie nitanyanyasika nilivyo mrembo hatari. Wananishawishi ili siwafuatilii. Nilipata kazi yangu nikawa naheshimu, naiajiri, najilinda sana. Hivyo hadi heshima na nidhamu ofisini niliweka.